إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, hutuba yetu ya leo itakuwa na unwani min awsafi ulati al-umur, miongoni mwa sifa wanazotakiwa kusifika nazo viongozi, miongoni mwa sifa wanazostahili kusifika nazo wale ambao wamewekwa kwa ajili ya kuongoza watu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama au Uislamu kwa ujumla kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama umeelekeza namna ambavyo watu wanavyotakiwa wawe katika upande wa mazingira wanaotakiwa kuwemo. Lazima watu wakiwa zaidi ya mtu mmoja, basi lazima awepo kiongozi, lazima awepo watu au awepo mtu atakayekuwa ni kiongozi wa wale wengine, na bila hivyo, katika hali ya kawaida hali itakuwa ni faudha, kwa maana ni fujo na vurugu. Kila mmoja ataona yeye ndiyo yuko sawa, na kila mmoja ataona yeye ana haki ya kuamrisha na kuongoza. Sasa Uislamu kwa kulitambua hilo ukaweka utaratibu maalum wa kuwepo kiongozi. Lakini pamoja na kuwepo kiongozi, lazima Uislamu huo umemwekea utaratibu kiongozi huyu namna ambavyo anavyotakiwa kuongoza na namna ambavyo atakavyoweza kuthibitika kuwa ni kiongozi. Lazima Uislamu umeweka utaratibu na sifa na vigezo ambazo vitamfanya mtu kweli huyu awe sawa ni kiongozi. Ndugu zangu katika imani, sifa za viongozi ziko nyingi. Sifa za viongozi ziko nyingi. Tutaangalia tu sifa mbili katika hutuba yetu ya leo. Tutaangalia sifa mbili ambazo kiongozi anatakiwa asifike na astahiki kuwa kiongozi kwa sifa hizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sifa kadhaa au aya kadhaa zinazohusiana na swala la sifa za viongozi. Lakini leo tutatizama sifa ya kwanza katika sifa ya kiongozi, al-adala, uadilifu. Kwa maana kiongozi lazima awe muadilifu, na ndio maana akawekwa awe, ndio maana sifa hii ikawepo ili aweze kuongoza watu katika mazingira na katika taratibu ambazo zinazotakiwa. Na uadilifu maana yake ni kuweka kila kitu mahala pake. Panapostahiki kukaa kitu hiki kikae mahala pale, Panapostahiki hiki kikae hapa, hiki kinatakiwa kikae hapo kinapotakiwa kukaa. Lakini ikienda kinyume na hivyo, maana yake inakuwa si uadilifu, inakuwa kwa maana nyingine tunaweza tukasema, au ndio maana inasemwa kuwa hiyo ni dhulma. Kwa hiyo unapokuwa uadilifu hakuna, basi kitakachofuatia au kinachokaa mahala pale itakuwa ni dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Suratu Nahl aya ya 90 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 90 katika Suratu Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, anaamrisha kufanya wema na ihsani, lakini pia anaamrisha kutoa, anaamrisha kutoa katika kuwapa wale ambao wanaostahili kupewa. Anasema wayanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, na anakataza mambo machafu, anakataza munkari, maneno yasiyofaa, na anakataza kufanya uasi na kwenda kinyume na utaratibu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuonyesha vitu vitatu, lakini pia anatuonyesha vitu vingine vitatu ambavyo tunatakiwa vitatu tushikamane navyo na vitatu tujiepushe navyo. Katika vitatu anavyotuamrisha kuwa navyo, anasema ni uadilifu. Inna Allaha ya'murukum bil adli, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisheni kufanya uadilifu. Aya hii inaenea pia, kila mtu anahusika katika aya hii, lakini kiongozi ndio wa kwanza anatakiwa awe mwadilifu, kwa sababu yeye alipo pale alipo mmoja, yuko chini yake wapo zaidi ya mtu mmoja. Pale yeye yuko peke yake, lakini chini yake anaowaongoza ni zaidi ya mtu mmoja. Kwa maana hiyo uadilifu hapa sasa kwa upande wa kiongozi unakuwa ni zaidi kuliko ambavyo itakavyokuwa kwa watu wengine, japo wote tunatakiwa tufanye uadilifu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, anaamrisha kufanya ihsani, kufanya wema, lakini pia kutoa katika kuwapa wale ambao wanaostahiki, wakiwemo ndugu na jamaa. Sasa hizi sifa tatu, mojawapo ikiwa uadilifu, tunatakiwa tujipambe nazo, na hasa kiongozi anatakiwa awe na sifa ya uadilifu, na hapo ndipo ambapo atakapoweza kutekeleza majukumu yake, na ndipo ambapo atakapostahiki kukaa katika nafasi hiyo, na ndipo atakapoweza kuonekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba katekeleza majukumu yake. Ndugu zangu katika imani, kiongozi asipokuwa mwadilifu, kiongozi akiwa hana uadilifu, lakini pia anaweza kinyume chake kwa maana nyingine pia ni fasiki, lakini pia kwa maana nyingine ni dhalimu. Kiongozi akishakuwa dhalimu hawezi akawa yupo kwa ajili ya maslahi ya wale anaoongoza. Kiongozi akishakuwa si mwadilifu hawezi kusimama kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kusimamia yale ambayo aliyowekwa ayasimamie pale. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, na anakataza haya mambo matatu. Anakataza jambo la mambo machafu ikiwemo zinaa, ikiwemo vinavyopelekea na zinaa, ikiwemo pia mambo yote yanahusiana na uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala anayakataza. Na hilo maana yake pia katika kuleta haya matatu ambayo anatuamrisha na kinyume chake kuleta haya matatu anayotukataza, kiongozi pia hatakiwi awe ni fahish, kiongozi hatakiwi awe mchafu, kiongozi hatakiwi afanye mambo ya ajabu ajabu. Lakini pia walmunkar, jambo jingine alotukataza, anakataza lilokuwa ambalo kila ambalo lilokuwa baya, na hili inaingia yote ambayo yanaingia katika uharamu, yote yaliyokatazwa yanaingia katika hilo. Inaingia shirki ambayo ndio namba moja katika makubwa kabisa yaliyokatazwa. Kiongozi pia hatakiwi awe na sifa hiyo. Lakini pia mambo ambayo ni yale ambayo yasiyofaa, hatakiwi kiongozi awe katika hali ya namna hiyo, kwa sababu kiongozi ni jamii, kiongozi ni kioo katika jamii inayomtizama.
Kiongozi ni mtu ambaye watu wanamtizama kwamba fulani atafanyaje na sisi tunatakiwa tufanyeje. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwadilifu. Hata ilipotokea mtu mmoja akamvunjia heshima, lakini pamoja na hayo alionekana kabisa mtu yule kwamba hakutenda lilokuwa sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alitekeleza jukumu lake kwa uadilifu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu katika mambo mbalimbali, lakini pia akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam umo katika tabia nzuri. Sasa kiongozi atakapokuwa ni dhalim, kiongozi atakapokuwa ni fahish, kiongozi atakapokuwa ni baghi, anafanya matendo ya ajabu ajabu, anakuwa ni muasi, anasababisha uasi, anasababisha vurugu, anasababisha mambo yasiyofaa, huyu hatakiwi kuwa kiongozi, kwa sababu kapoteza kitu muhimu sana ambacho ni uadilifu, ambao kinyume chake ndio yanatokea hao ya dhulma. Sasa maana yake ni kwamba lazima kiongozi ajipambe na sifa kama hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza, lakini katika aya hii na aya zingine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyoipokea Iyadh ibn Himar radhiyallahu anhu anaelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahlul jannati thalathatun dhu sultanin muwaffaqin dhu sultanin wa muqsitun muwaffaqin, kwamba watu wa pepo ni watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja akasema, dhu sultanin muqsitun muwaffaq, kwamba ni yule ambaye mwenye madaraka, mwenye mamlaka, tena aliyokuwa mwadilifu, tena ambaye ameafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameongozwa katika yaliyokuwa sahihi, akayatekeleza yale yaliyokuwa sahihi. Hapa huyu mtu ni katika watu watatu au aina tatu za watu watakaoingia peponi. Na hii ndugu zangu katika imani inaonyesha namna gani ambavyo kiongozi, mtu mwenye madaraka, mtu mwenye mamlaka anatakiwa awe mwadilifu. Na ndio maana Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akahamasisha katika hili kuonyesha kwamba kiongozi pamoja na kuwa uadilifu ni wajibu kwake, lakini kwa kuwa pia anahitaji kuhamasishwa, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja kuwa yeye ni katika watu wa peponi, ahlul jannati thalatha, kwamba watu wa aina tatu ni katika watu wa peponi, dhu sultanin muqsitin muwaffaqin, kwa dhu sultanin muqsitun muwaffaq, kwamba ni yule mwenye mamlaka aliyepewa mamlaka. Mamlaka haya hayajalishi kwamba ni mamlaka ya nafasi gani, yeyote ambaye ni kiongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, kuanzia ngazi ya msikiti mpaka ngazi ya taifa, lakini kuanzia pia upande wa kaya mpaka huko juu, wote ambao wanahesabika kuwa ni viongozi wakisimamia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza na Mtume sallallahu alaihi wasallama, watakuwa ni watu wa peponi. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sifa muqsitun, muadilifu, lakini muwafaq, aliyowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hauwezi ukawafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukatenda matendo ambayo yasiyofaa, ukatenda matendo ambayo yanayoenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, yanayoenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na ikiwa ni hivyo, huyu atakuwa hajafikishwa, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na maswali ya kujibu. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa rajulun rahimun raqiqul qalbi, anasema ni mtu ambaye ni mrahimu, ni mwenye moyo uliokuwa laini, likulli dhi qurba wa muslimin, kwa kila ambaye ana ukaribu naye ambaye ni ndugu na kila Muislamu. Huyu naye pia ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza pia huyu ni katika aina ya watu watatu watakaoiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa tatu akasema wa rajulun afifun mutaaffifun dhu iyalin, kwamba na mtu ambaye mwenye familia na mtu ambaye Ni mwenye hali ngumu, ni fakiri, ni mwenye hali mbaya ya uchumi, lakini wakati huo akaamua kujizuia na hali yake mbaya aliyokuwa nayo, lakini wakati huo ana familia kubwa, lakini mtu huyu akaamua kujizuia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuonyesha ufakiri wake, na hakuonyesha kuwa ni mtu ambaye yeye anapapara na hali ambayo aliyokuwa nayo. Ndugu zangu katika imani, mahalu shahidi katika hadithi hii ni kwenye mtu wa kwanza ambaye ni kiongozi mwadilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuhimiza na kuelekeza uadilifu, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama akaonyesha kuwa huyu ni mtu ambaye atakuwa ni katika watu wa peponi. Lengo watu washikamane na uadilifu na hasa viongozi. Sasa ikifika mahala kiongozi si mwadilifu, kwa mujibu wa hadithi hii ajiandae kuwa yeye si mtu wa peponi. Na kwa mujibu wa hadithi hii na mafuhumu yake, kwa maana mtu huyu atakuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu akikosa uadilifu atakuwa ni dhalimu, na dhulma ni moja ya sababu za kumpeleka mtu motoni. Ndani ya uongozi wake asipotumia uadilifu, dhulma ikatawala, ikafika mahala akachukua kila ambacho anachotaka kuchukua, ikafika mahala kila kitu akakiona ni chake, ikafika mahala akatumia nafasi yake kutokana na nafasi aliyokuwa nayo, akafanya ambayo ni kuvunja haki za raia, akafanya yale ambayo ni kuleta vurugu katika jamii, akafanya yale ambayo yatapelekea watu kuparanganyika. Huyu mtu ajihesabu kama ni kiongozi, atakuwa ni mtu wa motoni, atakuwa ni mtu wa motoni, kwa sababu yote haya yatakayotokea itakuwa ni dhima ambayo kaibeba yeye, na yeye ndiye atakuwa msababishaji mkuu. Lakini wakati huo huo nafasi yake alitakiwa yeye ndiyo atengeneze, yeye ndiyo aelekeze yale yaliyokuwa sahihi na kukataza yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, uadilifu ni katika mambo ya msingi kabisa ambayo kiongozi anatakiwa ashikamane nayo. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo kiongozi anatakiwa ashikane nalo, ambao ni sifa katika sifa za viongozi, al-amana, ni ule uaminifu. Ndugu zangu katika imani, uaminifu ni kitu kikubwa sana katika uongozi. Uaminifu ni amana, mtu amebeba, kabebeshwa amana hii, na kesho yaumul qiyama atatakiwa aulizwe kuhusiana na hiyo amana ambayo ameibeba. Ndugu zangu katika imani, amana ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea watu wote, viumbe wote waliikataa, viumbe, milima, mbingu, ardhi zikavikataa, mwanadamu akaibeba kwa sababu ya uzito wa amana. Sasa kiongozi anatakiwa awe ni mwaminifu. Kiongozi anatakiwa ajue kabisa kile alichokibeba amebeba ni amana, na ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumeona moja ya sifa za muhimu kabisa za kiongozi au mtu ambaye anasimamia watu, moja ya sifa za muhimu awe mwadilifu, na bila uadilifu maana yake dhulma itatawala, na ikisha tawala dhulma, na wanaodhulumiwa hawawezi wakakubali, na wasipokubali wanaodhulumiwa, maana yake kinachotokea ni machafuko, kinachotokea ni vurugu ambazo zimesababishwa na kiongozi asiyekuwa mwadilifu. Lakini jambo la pili ni uaminifu. Uaminifu au amana. Uongozi ni amana. Anayekuwa amepewa uongozi basi ajue kuwa amebeba amana. Kwa maana hiyo anatakiwa awe muaminifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza katika Qur'ani, anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira, ambao ni Suratu Nisa aya ya 58. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuhimiza kwa jumla, lakini kiongozi ni zaidi. Anatuhimiza na kutuamrisha katika aya hii aliposema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kutekeleza amana na kuzipeleka amana kwa watu wake. Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl, na mtakapohukumu baina ya watu mnatakiwa muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri sana yale ambayo au ni mazuri sana mawaidha anayokupeni. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kuona. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametaja swala zima la amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kutekeleza amana na kupeleka amana kwa watu wake. Hapa katika sura ya jumla, maana yake kwamba kila mtu anatakiwa atekeleze amana aliyokuwa nayo. Tuna amana za Allah subhanahu wa ta'ala, tuna amana za Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia tuna amana za Waislamu, tuna amana za mtu mmoja mmoja. Tunatakiwa tuzitekeleze amana hizo kwa wale ambao wanaostahiki kupata amana hizo. Ndugu zangu katika imani, aya hii inatuonyesha pia kwamba tunatakiwa tutekeleze amana na si swala la kawaida au si swala dogo, swala la amana, na hasa kwa upande wa viongozi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameeleza kwamba aya hii yeye ameifanya kwa uzito wake, inawahusu ulatul umur, inawahusu viongozi. Aya hii inawahusu viongozi kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini hii ni kuonyesha pia namna ambavyo kiongozi anavyotakiwa awe ni mwenye kutekeleza amana, awe ni muaminifu, kwa sababu kapewa jukumu kubwa. Sikwambii kama mtu mmoja tu ambaye yeye ana amana na atalaumiwa na ataadhibiwa kwa kuto kutekeleza amana ya mtu. Sikwambii kiongozi ambaye kabeba amana ya kusimamia, kabeba amana ya kusimamia maslahi na yale ambayo yanayowafaa wale waliokuwa chini yake. Maana yake kiongozi ana nafasi kubwa katika aya hii. Ndugu zangu katika imani, hapa Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl, na mtakapohukumu baina ya watu, mtakapotoa hukumu baina ya watu, basi toeni hukumu za uadilifu. Na hapa tunarudi katika lile sharti la kwanza au katika sifa ya kwanza ambayo tuliohitaji ya uadilifu. Na kama huna uadilifu, huwezi ukahukumu watu kwa namna ambavyo inavyotakiwa, huwezi ukaendesha watu na hauwezi ukawasimamia watu kwa namna inavyotakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri zaidi yale mawaidha anayokupeni. Kwa maana kutekeleza amana kwa wale ambao wenye amana hizo, kuwatekelezea wale wanaostahiki kupata zile amana, kuwafanyia yanayowafaa. Na amana kwa kiongozi hapa ni kuangalia au ni kutenda kwa mujibu wa maslahi yanayorudi kwa wale anaowasimamia, na wala sio kutenda kwa maslahi yanayorudi katika nafsi yake, sio kutenda kwa maslahi ya kujiangalia yeye na familia yake na watu waliomzunguka. Ni kutenda kwa mujibu wa ile ambalo lina maslahi na wale anaowaongoza. Lakini viongozi wetu wa leo ukiwatizama, hawana amana, hawana uaminifu, hawako tayari kuangalia kwamba waumini au wale wanaowasimamia, wale walioko chini yao wanafaidika kwanza kabla ya wao. Na ndio maana migogoro mingi inatokea, ndio maana matatizo mengi yanatokea baina ya watu na viongozi, kwa sababu wameshindwa kutekeleza amana, wameshindwa kupeleka kile ambacho wale wanaoongoza wanatakiwa wapewe, badala yake wanavikalia wao, wao wanajinufaisha wao, wao wanaangalia maslahi yao. Katika hali kama hiyo, kiongozi hawezi akawa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa radhi na kiongozi wa namna hii, na kama anaona hawezi, anatakiwa aache kabisa na aiachie hiyo nafasi.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa takhunu, anasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Suratul Anfal aya 27. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamrisha kule uadilifu, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hapa katika aya hii anasema enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasula, msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, na msifanye khiana kufanya khiana katika amana mlizopewa hali ya kuwa mnatambua. Hapa anatuonyesha kwamba ni katazo kula, ametuamrisha tukitekeleze na tufikishe amana kwa wahusika. Hapa anatukataza tusifanye khiana, ambayo ni kinyume cha kuto kutekeleza amana. Sasa hapa anaonyesha kwamba haitakiwi kiongozi kuanzia mtu mmoja, kataja ya ayyuhalladhina amanu, inawahusu wote, lakini kiongozi anaingia kwa namba moja, kwa sababu kabeba jukumu kubwa, na akiharibu kiongozi tayari wameharibu waliokuwa chini, kwa sababu yeye ndiye ambaye yuko mbele na hawa na wale anaowaongoza wapo nyuma yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha sana katika hilo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kujua kuwa uongozi ni dhima, uongozi ni amana ambayo kama mtu hawezi kuitekeleza anatakiwa aiache na aache nafasi hiyo. Anasema katika hadithi ya Abi Dharr radhiallahu anhu, anaelezea Abi Dharr mwenyewe, anasema qultu ya Rasulullah ala tastamiluni, anasema ya Rasulullah, unaonaje, kwa nini usinipe nafasi ya uongozi? Kwa nini usinipe madaraka? Kwa nini usinipe niwasimamie watu? Akasema fadharaba biyadihi ala mankibi, anasema akanipiga kwa mkono wake juu ya bega langu namna hii. Akamwambia wakati anampiga ile bega, thumma qala, kisha akasema ya Aba Dharr innaka dhaifun wa innaha amana wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama illa man akhadha bihaqqiha wa adda alladhi alayha fiha, rawahu Muslimun. Anasema Abu Dharr radhiallahu anhu katika hadithi hii, anaeleza Abu Dharr kwamba siku moja amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ala tastamiluni, kwa nini ya Rasulullah usinipe na mimi madaraka? Nipe na mimi niwaongoze watu, na mimi nipe niwasimamie watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kujua nafasi hii ilivyokuwa nzito, kwa kujua masuhulia yaliyopo katika uongozi, kwa kujua dhima iliyopo katika uongozi, akamweleza huku akimpiga juu ya bega lake. Na hii ni ishara kwamba kijana, achana na hili swala lako ambalo unaloliomba. Kijana, kuna majukumu makubwa, acha. Akaendelea akaanza kumfafanulia, ya Abadhar innaka dhaifun, ewe Abadhar, hakika wewe ni dhaifu. Wa innaha amana, na hakika uongozi ni amana. Wa innaha yauma alqiyamati khizyun wa nadama, na kwamba uongozi siku ya kiyama ni fedheha na majuto. Ndugu zangu katika imani, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama amekazia swala la uongozi, amekazia kuonyesha namna uongozi ulivyokuwa mzito, lakini wakati huo huo ameanza na kutaja kwamba hii ni amana, unataka kubeba amana ya Badari, hakika wewe ni dhaifu, huwezi uongozi, utashindwa kutekeleza amana, utafata matamanio yako, utawaburuza watu unavyotaka na watu hawatokubali kuburuzwa. Lakini kesho yaumul qiyama, ewe Abadhari, utakuwa hii ni amana, utaulizwa kesho yaumul qiyama, utaulizwa kesho yaumul qiyama kuhusiana na amana hii. Lakini pia wa innaha khizyun wa nadama, lakini pia siku ya kiyama itakuwa ni fedheha na itakuwa ni majuto, kwamba mtu atajuta. Namna gani atajuta? Atajuta kwa nini hakutekeleza majukumu yake. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama illa man akhadha bihaqqiha wa adda alladhi alayha fiha. Anasema isipokuwa mtu ambaye ametekeleza wajibu wa nini? Wajibu wa uongozi. Lakini pia yule ambaye, isipokuwa yule ambaye akhadha bihaqiha, amechukua uongozi ule Kaupata uongozi ule kwa utaratibu unaotakiwa, lakini pia katekeleza majukumu na haki inayowajibika katika huo uongozi aliokuwa nao. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama kaeleza mambo matatu ya tahadhari ya uongozi, lakini pia akavua tahadhari hiyo kwa watu wa aina mbili. Kwanza kabisa ni amana. Si mtu kachukua kaamua kusimamia watu, kaamua kuwa yeye ndiyo kiongozi na yeye ndiye anasimamia mambo ya watu, majukumu ya hawa wote, mambo yakienda vibaya yeye atabeba jukumu, na kama anaiweza basi atekeleze ile amana ambayo ameibeba. Lakini wakati huo kesho mulqiyama itakuwa ni fedheha na itakuwa ni majuto, kwa nini nilichukua nafasi. Lakini isipokuwa mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kuwa ni yule ambaye ameupata uongozi kwa njia zilizokuwa sahihi. Viongozi wetu wa leo ukiwatizama, sehemu, nafasi au njia kubwa wanaotumia, au mara nyingi wanakaa katika nafasi zao kwa utaratibu ambao usiokuwa sahihi. Wanatumia rushwa, wanatumia vitu mbalimbali, wanatumia ushawishi, wanatumia kampeni mtu aweze kuingia katika sehemu ile, wakati ile ni amana na hawezi mtu akafanya akaiweza nafasi ile. Sharti la kwanza awe amechukua nafasi ile kwa utaratibu unaotakiwa, watu wamemchagua, watu wamemteua. Lakini pia yule ambaye pamoja na kuchukua nafasi hiyo kwa kuteuliwa, lakini bado atekeleze majukumu yaliyopo katika nafasi ile anayotakiwa kutekeleza. Ndugu zangu katika imani, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza na ameelekeza kuwa hatakiwi apewe mtu madaraka, hatakiwi apewe mtu uongozi yule ambaye anayeutaka. Anakuja anapiga kampeni, anasema anataka apewe uongozi, anatumia ushawishi aliyokuwa nao, anatumia rushwa ambayo pia ni haramu, anatumia vitu vya aina mbalimbali ili aweze kuingia katika nafasi ile. Mtu huyu hatakiwi apewe uongozi, hatakiwi apewe nafasi. Kwa sababu gani? Huyu kilichompeleka pale yatakuwa ni maslahi yake, na atakosa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah atamtelekeza. Na tumeona huyu mtu ambaye atakayekuwa katika watu watatu watakayekuwa katika pepo ni mtu mwenye mamlaka ambaye ni mwadilifu, aliwafikishwa, kuwafikishwa kwa maana alielekezwa, ambaye ametenda aliyokuwa sahihi kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kinyume na hivyo, huyu mtu akiingia katika mazingira ya namna hiyo, basi mtu huyu atakuwa ni kilichompeleka pale si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kitakacho na matokeo ya hapo, kwa sababu sio dini ya Allah, itakuwa ni maslahi ya kitu kingine. Na kwa mazingira hayo atakachokuwa akikifanya katika utendaji wake ni kwa ajili ya kulinda maslahi yake, kwa sababu kaingia pale kwa ajili ya maslahi yake. Kwa hiyo hatokubali kupoteza au kutoka pale muda wa kuwa atapoteza maslahi yake, au hatokubali kutoka katika nafasi hiyo mpaka hakikishe kuwa ametekeleza maslahi yake. Tuna mifano mizuri ndugu zangu katika imani ambayo inatuonyesha namna ambavyo wale waliotangulia walivyokuwa wakijua kuwa nafasi ya uongozi ni amana. Mtu kapewa amana, anatakiwa itekeleze jinsi ambavyo inavyotakiwa. Alikuwa anahisi kabisa kwamba ana jukumu ambalo amelibeba kwa watu, anahisi kabisa kwamba ana wajibu anaotakiwa kutekeleza. Kwa hiyo alikuwa makini katika hilo. Mfano mmojawapo ni Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu, ambaye mmoja katika makhalifa au katika viongozi wa Bani Abbas au tawala ya Abbasia, ambao ni katika tawala zilizokuwa baada ya makhalifa wanne. Ikaja tawala katika tawala, ikaja tawala ya Abbasia. Mtu mmoja katika hao akamuuliza mmoja katika wanachuoni, akamueleza, ebu nielezee katika kitu ambacho ulichowahi kukikuta katika maisha yako. Huyu mtu akasema, adraktu Umar ibn Abdul Aziz, nilimdiriki Umar ibn Abdul Aziz. Anasema aliwahi kumkuta Umar ibn Abdul Aziz ambaye katika moja ya vikao vyake na katika moja hata ya uongozi wake, anasema siku moja Walimwijia watu wakamwambia, ewe Amirul Mu'minin, hakika umeiacha ndugu zako, umewaacha wanao wakiwa ni mafakiri, hakika umezuia kabisa mali usiwape wanao, mpaka sasa hivi wanabakia kuwa ni mafakiri, hawana kitu, ni maskini wa kutupa, katika mazingira ambayo wewe kwa nafasi uliyokuwa nayo hukutakiwa kuwaacha watoto wako na familia yako wakiwa katika mazingira haya. Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu alichokifanya wakati huo anaambiwa maneno hayo, alikuwa anaumwa. Wakati anaambiwa maneno hayo alikuwa anaumwa, wanaeleza watu wa tarehe, tena katika mazingira ambayo yalikuwa ni katika maradhi ambayo yaliyopelekea kifo chake Umar ibn Abdul Aziz, ambaye kwa uadilifu wake na utunzaji wake wa amana aliwekwa, wanachuoni wamemweka na kumpa sifa ya kuwa ni khalifa wa tano, wakati makhalifa wanne Abubakari, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhum, hawa ndio makhalifa wanne. Lakini kwa nafasi yake na jinsi alivyosimamia majukumu yake na uadilifu katika uongozi wake, wakamweka kuwa ni khalifa wa tano. Alivyoambiwa maneno hayo, akawaambia waleteni hapa, adkhiluhum alayya, emu waleteni hawa wanangu mnaosema kwamba nimewaacha hawana kitu, nipo katika madaraka na miliki kila kitu, nikisema fanya hivi unafanya, lakini ni mafakiri wa kutupa, hawana kitu, emu waleteni hao niwaone. Na wanasema idadi yao ilikuwa ni 10 na kidogo. Wengine wametaja kwamba ilikuwa ni idadi ya watoto 12 ambao walikuwa ni wote ni wa kiume, na katika hao hakuna ambaye aliyokuwa amefikia baligh, kwa maana walikuwa na sifa ya utoto katika hali ya kawaida. Maana yake ungeweza kuwatizama hawa, kwanza ni watoto, kwanza ni watu ambao hawajabaligh, ni watu ambao wanastahili kusaidiwa. Lakini akawaita, baada ya kuwaita akawaingiza, wakaingia ndani. Sasa anasema baada ya kuingia kwa Umar ibn Abdul Aziz, alipowatizama tu ye mwenyewe machozi yalimtoka Umar ibn Abdul Aziz, machozi akamtoka kwa kutizama hali za wale watoto, jinsi walivyokuwa madhaifu na jinsi ambavyo hali walizokuwa nazo duni. Akatizama, baada ya kuwatizama machozi akamtoka, lakini hilo halikumsababisha aache kutekeleza jukumu hili alilopewa na Waislamu la kutunza amana. Anasema, ya baniya wallahi ma mana'tukum haqqan huwa lakum walam akun billadhi akhidhun amwala nas. Anasema enyi watu, anasema enyi wanangu, ya baniya wallahi ma mana'tukum haqqan huwa lakum, wallahi enyi wanangu, sijakuzuilieni haki yoyote ambayo ni haki yenu, kwa maana kwamba hakuna haki yenu yoyote ambayo nimeacha kuwapa. Kama ni haki yenu, kama wengine nimewapa haki zao na nyinyi nimewapa haki zenu. Akaendelea kusema walam akun billadhi akhidhu amwali nnas faadifauha ilaikum, na wala mimi sintokuwa au sitokuwa yule ambaye nitachukua mali za watu afu nizitoe kuwapa nyinyi, eti kwa sababu nyinyi ni wanangu, eti kwa sababu nyinyi mna hali mbaya. Ndugu zangu katika imani, tizama maneno haya. Kama ni haki zenu sijazuia, nimekupeni haki zenu, fungu lenu katika Baitul Mali mmepata na linaendelea kutoka kama kawaida, lakini pia haiwezekani mimi nichukue mali za watu nikupeni nyinyi. Tuwatizame viongozi wetu wa leo, hali kama hii na mazingira kama haya. Sikwambii mazingira ya hali mbaya za watoto hawa, pamoja na kupewa haki zao wanazostahili kupewa, lakini bado hawa viongozi wetu wa leo, pamoja na kile walichokuwa nacho, lakini bado wanaendelea na wako tayari kuhakikisha kwamba wanazineemesha familia zao, wananeemesha matumbo yao, wananeemesha familia zao, wananeemesha waliwazunguka kwa kutumia mali za Waislamu. Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu hakuishia hapo, akaendelea kueleza, wa innama antum ahadu rajulaini, na hakika nyinyi mpo katika moja ya watu wa aina mbili, nyinyi hamtotoka katika moja kati ya watu wawili. Akawataja akasema, Imma salihun fallahu yatawalla salihin, imma mtakuwa ni watu wema, na mkishakuwa nyinyi ni watu wema, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia na anatawalia watu wema. Kwa hakuna sababu ya mimi kutoa mali za Waislamu, kutoa mali za waumini walizonikabidhi mimi, nifanye kazi ya kuzilinda, nizitumie kwa maslahi yao, wamenipa kazi ya kuzichunga, nizitumie katika maslahi yanayowafaa. Haiwezekani mimi nitoe mali hizo nikupeni nyinyi. Kama mtakuwa ni wema, Allah subhanahu wa ta'ala atawasimamia. Hamwezi mkafedheheka katika maisha yenu, hamwezi mkadhalilika katika maisha yenu. Hiyo ni hali ya kwanza. Ikiwa ni wema nyinyi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasimamia watu wema. Anasema imma ghairu salihin fala ukhalifa lahu ma yasta'inu bihi ala ma'siyati llah qumu anni. Anasema na kama si wema, basi siwezi kuacha mali, siwezi kuacha mali za Waislamu, siwezi kutoa mali za Waislamu nikupeni nyinyi, kitu ambacho itapelekea huyo mtu ambaye atakayekuwa ni muovu katika nyinyi au mkawa ni waovu, siwezi kutoa mali za Waislamu nikawapa, ikawa ni sababu ya nyinyi kuzitumia na kukusaidieni mali hizo kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qumu anni, niondokeni hapa. Ndugu zangu katika imani, huu ni mfano wa viongozi waliotangulia. Walitizama uongozi kama amana, hawakutizama uongozi kama fursa ya kujinemesha. Walitizama uongozi kama amana watakaoulizwa, hawakutizama uongozi kama ni sehemu tu baada ya duniani hapa imeisha. Hawa viongozi waliotangulia walitizama raia wao wanaowaongoza, na walikuwa na huruma kwa raia wao, lakini kubwa zaidi kuogopa masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na fi'lan hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala, watoto hawa kama zilivyokuja athari katika hili zimeeleza, watoto hawa ilifika mahala pamoja na kuwa waliachwa ni mafakiri, waliachwa ni maskini, lakini walijikuta wanapata mamilioni au walijikuta wanakuwa katika hali nzuri sana kuliko wale watawala ambao walioachia familia zao, walioachia mali nyingi ambazo baadaye zilikuja kuwaangamiza. Ndugu zangu katika imani, kiongozi awe na sifa mbili. Miongoni mwa sifa anazotakiwa kuwa nazo ni sifa mbili ambazo ni uadilifu na uaminifu. Akiwa na uaminifu, basi atatekeleza yale ambayo anayotakiwa kutekeleza kwa mujibu wa amana. Lakini pia akigundua kwamba hii ni amana, itamsukuma kufanya uadilifu, na ikimsukuma kufanya uadilifu itamfanya aweze kutengeneza na wale walioko chini yake wanaomfuata waweze kumridhia na waweze kuwa tayari na yeye kuendelea kuwepo hapo. Lakini tofauti na hivyo, mtu asipohisi kuwa hii ni amana na majukumu na akaona kwamba ni fahari tu kuwa inaitwa fulani, anaitwa fulani, ana cheo fulani, na kujifaharisha kwamba yeye ndio nani fulani wa nini, basi huyu mtu hawezi kuwa mwadilifu, na asipokuwa mwadilifu, kesho yaumul qiyama kuna masulia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi wote kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kutokana na kila alichokichunga. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na imamu kiongozi ni mchunga na yeye ataulizwa juu ya wale raia wake aliyokuwa nao ambao alikuwa amepewa wasimamie. Na hapa maana yake kwamba walioko chini ya viongozi, viongozi wataulizwa kuhusiana na hawa, mliwafanyia nini hawa, mliwatendea vipi? Je, mlifanya kwa maslahi yao au mlikuwa ni sababu ya kuwagombanisha, ni sababu ya kuwafarikisha, ni sababu ya kuwatenganisha watu? Watu walikuwa pamoja, watu wamekuwa pamoja, wameishi mtaa mmoja, wameishi pamoja, lakini nafika mahala wanaparanganyika kwa sababu ya viongozi. Na haya yote haya masulia watayabeba viongozi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati al-kiram Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.